Serikali imempongeza nahodha wa timu ya taifa Mbwana Ally Samatta kwa kuweka historia kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya Uingereza katika klabu ya Aston Villa. Pongezi hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bungeni ambapo ametoa rai kwa wachezaji wa ndani kujifunza kupitia mafanikio ya Samatta na kuongeza bidii, nidhamu na kiu ya maendeleo. Amesema sanaa ya michezo imeendelea kuwa na mchango mkubwa kwenye pato la taifa na hata katika kutengeneza ajira, ambapo mwaka 2018 na mwaka 2019 sekta hiyo ilichangia asilimia 0.29 katika ukuaji wa pato la taifa. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV.
Kwa upande wa mpira wa miguu, napenda nitumie nafasi hii kumpongeza mchezaji wetu Mbwana Samatta kwa kuweka historia ya kuwa Mtanzania wa kwanza kusajiliwa na kucheza ligi kuu ya Uingereza katika klabu ya Aston Villa. Tunamtakia kila laheri katika ligi kuu ya Uingereza ambayo ni moja ya ligi ngumu duniani na maarufu na yenye ushindani mkubwa duniani. Nitoe rai kwa wachezaji wote hapa nchini, nao wajifunze kupitia mafanikio ya Mbwana Samatta kwa kuongeza bidii, nidhamu na kiu ya mafanikio kama ambavyo Mbwana Samatta amefanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, natumia pia nafasi hii kuzipongeza timu zetu za wanawake wa umri wa miaka chini ya 20 na 17 kwa kuendelea kufanya vyema kuelekea kufuzu kushiriki Kombe la Dunia mwaka 2022. Wakati timu ya wanawake chini ya miaka 20 ikipata ushindi wa nyumbani na ugenini dhidi ya Uganda, timu ya wanawake chini ya miaka 17, umri wa miaka 17 nayo iliondosha Burundi kwenye mashindano kwa jumla ya magoli 6-1.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.